Sasa michuano ya AFCON 2023 inaendelea kutimua vumbi huko Ivory Coast. Kwanza wewe ukiwa kama Mtanzania umehusika kwa asilimia ngapi kuchangia timu yako ya taifa?
Kwa asilimia kubwa nimehusika kuchangia timu ya taifa. Pia naendeleza kuhamasisha Watanzania wenzangu kuweza kuchangia. Kwanza lazima tuipongeze serikali kupitia Wizara ya Michezo, kupitia waziri wetu Damas Ndumbaro. Mimi nafikiri anafanya jambo kubwa, anafanya jambo ambalo kuiona Tanzania inakwenda kung'aa katika mashindano ya AFCON katika nchi ya Ivory Coast. Kikubwa ni waombe sana Watanzania, tusiogope kuchangia timu ya taifa kwa sababu fulani atakuwa ametoa milioni 50, wewe uko na shilingi 2000 yako ukawa unaogopa kuchangia. Utakuwa unajidhulumu na utakuwa utendi haki. Maana ya kuwekwa namba pale za kuchangia, chochote utakachokuwa nacho Mtanzania ni haki yako ya msingi kuchangia timu yako. Ni haki yako ya msingi kuchangia taifa lako. Ni haki yako ya msingi kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, aka napenda kumuita mama wa Kizimkazi. Naamini tarehe 17 tunaingia dimbani dhidi ya Morocco. Ni mechi itakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu. Ni mechi ambayo naamini kila Mtanzania anahitajika kubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Siku zote niwaambie kwenye football, ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana. Ni mchezo ambao haukupi nafasi ya kukata tamaa juu ya timu yako. Ni mchezo ambao unakupa nafasi ya kupambana daima dumu katika dakika 90 ili kuweza kupata matokeo mazuri. Mimi naamini Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Tukisimama kwenye dua na sala ndani ya mioyo yetu tukasema tunakwenda kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakwenda kuwafunga wa Morocco. Tuna vijana ambao wako sawa sawa, tuna vijana ambao damu inachemka. Naamini tuna vijana ambao wanakwenda kutoa jasho na damu ili kuhakikisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakwenda kumeta na kung'ang'aa katika mashindano makubwa kwenye bara la Afrika. AFCON ndio mashindano makubwa kwenye bara la Afrika. AFCON ndio mashindano ambayo yanakwenda kutambulisha Waafrika katika dunia. AFCON 2027 Watanzania ndio tunaandaa, maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunapokwenda kushiriki lazima kuna kitu tukakitengeneze ili baadhi ya timu wajue 27 tunapokwenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakwenda katika watu ambao waliokuwa kamili, tunakwenda katika watu ambao waliokuwa sawa sawa. Lakini nini ambacho kinachagiza kuiombea timu yetu? Leo tulikuwa tunasikitika timu yetu inapokwenda kucheza katika haya mashindano, tunaona kuna baadhi ya Watanzania hawapati nafasi kuitumikia taifa lao, wale Tanzania ambao waliokuwa nje nini ya nchi. Leo timu ya taifa imekuwa na mchanganyiko. Tuna watu ambao wanacheza ligi mbalimbali katika nchi mbalimbali. Tuna watu vijana zaidi ya 11 wametoka kwenye mataifa makubwa ya kimpira. Mimi naamini Watanzania kuna jambo kubwa ambalo tunakwenda kulifanya katika nchi ya Ivory Coast. Langu lai kwa Watanzania niwaambie kwa unyenyekevu chini ya miguu yao, kuna namba za kuchangia zimetolewa kupitia mitandao mbalimbali katika taifa letu. Tuchangie kwa dhati juu ya timu yetu. Na wale ambao wenye nafasi niwaombe, makampuni makubwa yapo ya simu, uwezo wanao, wawasafirishe Watanzania kwenda kuishangilia timu ya taifa. Leo sifikiri kuna baadhi ya makampuni hapa, naruhusiwa sijui kuyataja. Haya makampuni yakiamua kuisupport timu yetu wana uwezo mkubwa, kuwasupport wa Tanzania wana uwezo mkubwa. Sifikiri baadhi ya makampuni ya makubwa yanashindwa kuwasafirisha watu 20. Leo mfano kampuni A tukapata watu 20, kampuni B tukapata watu 20, kampuni C tukapata watu 20, kampuni E tukapata 20. Haya makampuni yana uwezo kuwapeleka Tanzania zaidi ya 100 kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa katika nchi ya Morocco, katika nchi ya Ivory Coast. Leo tunashuhudia, jana tumeona Mozambiki, namna ambavyo wa Mozambiki walivyokuwa katika nchi ya Ivory Coast. Tumeona wa Misri namna ambavyo walivyokuwa katika nchi ya Ivory Coast. Maana yake nini? Wamekwenda kuisupport taifa lao. Si kana kwamba waliokwenda pale wana uwezo wa kujipeleka pale ambapo walifanyaje walikofika. Lakini naamini wako watu ambao wana uwezo, Mwenyezi Mungu amejalia. Niwaombe tu kwa unyenyekevu, ikiwapendeza kumpa support mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya kumpa support ni kuwapeleka Tanzania kwenda kushuhudia katika yale mashindano, kwenda kushangilia katika yale mashindano. Inawezekana. Lakini pia niombe Wizara ya Michezo chini ya Captain Jemedari Seyumba, kaka yangu mzee wangu Ndumbaro, ni mtu makini sana. Waswahili wanasema kipele kimepata nani? Mkunaji.
Ndio sehemu ambapo sahihi kwangu mimi nafikiri alipopelekwa Bwana Ndumbaro. Leo angalie mechi 3 4 ambazo zifanyaje zilizochezwa. Waziri ajiulize, wale washangiliaji walijipeleka au walipelekwa? Mimi naamini wizara nayo ichukue nafasi hii kuwapeleka Watanzania ikiwapendeza hata 100 kwenda kuisupport timu. Leo ukienda kuwakuta kule wenzetu wamefika, kuna baadhi ya wachezaji morali inaongezeka baada ya kuwaona vikundi vya hamasa vya ushangiliaji viko juu vinashangilia. Katibu mkuu wa TFF ndugu yangu Kidau, Rais Wallace Karia, makamu wa rais kaka yangu nampenda sana Bwana Asumani Nyamlani, kwanza niwapongeze. Katibu ameanza kutia hamasa timu ikiwa Misri. Na hivi ninavyozungumza naamini kwamba yuko Ivory Coast pamoja na nini? Na timu, kuhakikisha taratibu zote za mpira zilizotakiwa zinakwenda sawa sawa. Na naamini chama kama chama, namna ambavyo kilivyojipanga, naamini tunakwenda kufanya vizuri zaidi ya Morocco. Lakini langu lao narudia pale pale, Watanzania wanahitajika kwenda kuisupport timu yao. Wengine tutabaki Tanzania kwenye dua na sala, lakini wenye nafasi ya kwenda kuisupport timu yetu itakuwa ni jambo la msingi kwenda kuisupport taifa letu.
Jambo pekee kubwa ambalo Watanzania wengi wanajivunia ni kuiona Taifa Stars ikiwa inashiriki michuano ya AFCON. Dosa, umemsikiliza Kisugu akizungumza na rai yake kwa sehemu ambazo ameipeleka. Wewe tamanio lako ni lipi kubwa katika michuano hii ya AFCON 2023?
Kwanza nimshukuru sana ndugu yangu Kisugu, ni mzungumzaji mzuri, amezungumza maneno ya busara, maneno yenye tija na ameweka wazi kila kitu. Ametaja baadhi ya makampuni, ametaja baadhi ya taasisi na vile vile akaenda mbali akaitaja wizara, akaitaja shirika la mpira la Tanzania TFF kwamba hawa watu wakiamua tunaweza. Wakiamua kupeleka hata watu 20 20 tunaweza tukafika 100 mpaka 200. Na mimi niseme tu, nchi ya Tanzania katika swala la kimpira hususan timu ya taifa, hakuna ushabiki, hakuna Yanga, hakuna Simba, hakuna Azam wala hakuna Mwadui. Sote tunakwenda wimbo mmoja, sote tunatembea mwendo mmoja. Niwaambie, tunakwenda kucheza mashindano AFCON na miongoni mwa mashindano bora katika bara la Afrika, na tunaanza kufungua utepe wetu. Tunacheza dhidi ya klabu bora namba 1 barani Afrika, timu ya Morocco. Sote tunaelewa uwezo wake, tunafahamu uwezo wake, na hii timu ndo timu pekee katika mpira wa Afrika ambayo imecheza nusu fainali ya kombe la dunia msimu uliopita. Niwaambie Watanzania, kuchangia sio hiari, kuchangia ni lazima. Hauna lazima kuchangia milioni. Sisi tunachangia. Mimi binafsi nimechangia shilingi 20,000. Ndugu yangu Kisugu sijajua siri yake, lakini naamini atapata wakati atasema. Tuambie Watanzania wote walokuwa bara na visiwani, huu ni wakati wetu. Tanzania 2024 AFCON ni zamu yetu. Twende tukamuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa, maendeleo ya mpira tunayaona. Vile vile pia tumshukuru ndugu yetu rais wetu, Rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, amefanya ukarabati wa uwanja Amana Complex kipekee. Tangu Zanzibar inapata uhuru haijai kufanywa makarabati ya uwanja kama uliofanywa juzi. Hii inatosha kutoa mwanga, kutoa chachu kwa Watanzania kwamba sasa tumejikita katika mambo ya kimpira na huu ndo wakati wetu. Tuwaambie Watanzania, tunatoa rai kwa matajiri, kwa maskini, kuishangilia timu ya taifa sio hiari, kuishangilia timu ya taifa sio ushabiki, ni lazima. Nituambie tu wizara kama itawapendeza, lazima waweke taratibu zozote za kuonyesha kwamba Mtanzania inapofika katika jambo la national team akae kipaumbele, aonyeshe namna gani ataonyesha kwamba mimi ni Mtanzania ambaye naisupport timu yangu. Niwaambie wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, sisi tuko nyuma yenu. Huu ndo wakati wetu. Tunaelewa mna uwezo mkubwa, mna vipaji vikubwa, wengi wao mnacheza katika nchi kubwa duniani za kimpira, wengi wao mna uzoefu mkubwa katika mashindano makubwa. Tunao vijana ambao wameshacheza UEFA Champions League, tunao vijana ambao wameshacheza klabu bingwa ya Afrika, tunao vijana ambao wameshacheza ligi ya yani APL, maanisha ligi ya Uingereza. Naamini kipekee hawa watakwenda kutuongoza jahazi letu, watakwenda kutusimamisha tukaonekana sisi wa Tanzania tupo katika football iliyokuwa sawa sawa. Niwaambie tu, nitoe shukrani zangu za dhati. Ndugu yangu Kisugu ameongea mambo mengi mazuri, siwezi nikaongezea mengi nikaharibu, nikatoka katika uongozi. Niseme tu Tanzania 2024 Ni zamu yetu AFCON. Asante sana.
Tanzania inasikia na Watanzania walioko nchini Tanzania na wale waliotangulia Ivory Coast, nafikiri wanakisikia hiki kinachozungumzwa. Kwa kumalizia tu neno moja kwa sekunde chache.
Kwanza niwashukuru Doso, ndugu yangu amesema hapa amechangia 20,000. Nimshukuru, nimpongeze, ndio uzalendo wa kweli. Lakini kuna kijiswali alikiacha hewani. Kisugu, vipi umechangia? Mimi niseme tu mchango wangu kuchangia timu ya taifa. Sitaichangia kwa pesa, lakini nitaichangia kwa sauti, nitaichangia kwa kushangilia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akipenda, katika watu ambao watakayekuwa Morocco, mimi nani Ivory Coast. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika nchi ya Morocco kwenda kuwapa nguvu wachezaji wetu nani Ivory Coast, kwenda kuwapa nguvu wachezaji wetu. Kikubwa ni kuombeana tu dua na sala. Kwa nimwambie ndugu yangu Dosa, umechangia, lakini mimi nitapeleka vibe langu, nitapeleka nguvu zangu katika Ivory Coast. Inshallah safari muda wote inaweza kuanza. Lakini chukua nafasi hii waandishi wa habari, kama nawakosea nitabidi mnisamee kidogo. Nimshukuru sana ndugu yangu Angwisa, nimshukuru sana ndugu yangu Mohamed Dewji Mo, mzee wa Makunduchi Road, lakini pia na Abbas Spare Part. Ni watu muhimu sana. Kisugu leo anakwenda zake Ivory Coast kwenda kuishangilia timu ya taifa Tanzania. Ivory Coast mwaka huu zamu yetu.
Zamu yetu mwaka huu, zamu yetu.
Ivory Coast mwaka huu zamu yetu.